BEST WORSHIP IN TOWN. Ni muda sahihi tunakutana kwenye kipindi kizuri,
Uliahidi ewe Bwana
kipindi ambacho kinakujia kwa Maputa TV, kipindi ambacho kitakufanya ujifunze mambo mengi sana.
hadi mwisho wa dahari.
Lakini siku ya leo tuko kufundishana baadhi ya mambo ambayo Mkristo yeyote, mtu mwenye imani yeyote anatakiwa ayafanye.
Mungu siku zote
Tunachokoseaga wanadamu kwa Mungu ni pamoja na kumlalamikia.
imani
Hatumuombi, tunamlalamikia.
kwako Bwana,
Zaburi ya 44 mstari wa 21 unasema, je, Mungu hatalichunguza neno?
hutoniacha
Maana yeye ndiye ajuaye siri za mioyo yetu.
hadi mwisho wa dahari. Ulisema
Sasa vipi upande wako? Upande wa dini unasemaje? Upande wa kuilinda dini yako unasemaje?
mwaminifu siku zote
Kitaalamu wanasema kwamba dini sio mtandio ambayo kila siku utavaa msibani alafu utaweza kuivua.
kwako Bwana,
Ukisema nimeanza kusali, unatakiwa uanze kwelikweli. Lakini siku ya leo niko kukukumbusha na kukufundisha kwamba
hutoniacha Bwana,
unapoamua kusema Mungu ni wa kwako, awe wako kweli kweli, kwa sababu
hata kwenye uvuli
uhalisia wa mambo haya Bwana
uniachi.
una vipengele vingi sana.
Baba ya Baba, wewe ni Mungu
Haiwezekani unamloga jirani yako, unamsuta jirani yako, unamwombea mabaya, alafu unataka Mungu akupe neema nyingi sana za mafanikio.
siku zote. Matumaini yangu
Niamini mimi, niamini mimi, mafanikio utakako yasikia tu. Wanasema Mungu hadhihakiwi.
ulisema ikiwa tukuite,
Sasa kama Mungu amesema ikiwa ngumu umuite,
utayari
yani ni kuanza kupambana na aliyetangulia mbele, yani amesogea katika mafanikio.
kutushinda tukuite Baba,
Uliambiwa ikikushinda, hebu muite Mungu wako.
kutusikia
Mungu ana sikio kubwa sana ambalo
mambo mazito
anasikia kila jambo, anasikia kila kitu. Sasa wewe mama mjane, wewe brother man fulani ambaye uko kitaa unatamba, alafu unasema kwamba wewe ni wewe, bila Mungu unatoboa.
imekuwa uliza kama twende kuwa malaya, niache twende kuwa
Mungu ndo kila kitu my brother.
hii huduma tu,
Mungu ndo kila kitu my sister.
twende kuwa
Dear sister du, leo niko kukuambia ukweli kwamba
huduma hii
pumzi ya uhai ambayo unatamba nayo mtaani ni yule aliyejua amekupatia.
nzito
Sasa ni zamu yako sasa hivi kuamua ni kitu gani ambacho ukifanya kwa Mungu wako
napotea.
ili mambo yaendelee kukunyokea vizuri kabisa. Kuna wakati utakuwa unafanya mambo alafu hayaendi mbele. Lazima ujitafakari mara mbili mara tatu. Vipi Mungu wako uko naye vipi? BEST WORSHIP IN TOWN. Ibada bora mjini. Niko nawe mwanzo mpaka mwisho. MC Maputa, kaka wa wapole. Mitandao yetu ya kijamii ni Maputa TV YouTube, alafu MC Maputa Facebook, MC Mbungu ni TikTok, alafu pia Maputa TV Instagram. Ebana, endelea kumtumainia Mungu wako. Hata kama huendi kanisani, basi endelea kujaribu kulitaja jina la Mungu wako popote pale utakapokuwa upo wewe. Asante kwa muda wako, endelea kusubscribe, kulike na kucomment, kufollow pia akaunti zangu za mitandao ya kijamii ili mambo mazuri kama haya yaendelee kukufikia kwa uzuri kabisa. Ebana, sina la ziada.